Show ipo live katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo siku ya leo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itakutanisha vyuma viwili ambavyo vipo vizuri kweli kweli. Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City kwenye dimba ambalo lina uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000, kubwa kuliko vyote katika ardhi ya Tanzania. Leo hapa ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo Young Africans kama nilivyokuambia wanakwenda kucheza na wanakoma kumwanya, watoto wa kizazi kipya. Wao hujiita Mbeya City kutoka pale jijini Mbeya, wanakuja kuzitafuta alama tatu za msingi. Twende kwenye data katika mchezo huu ambao unakutanisha vyuma hivi viwili. Yanga bwana kwenye michezo 10 dhidi ya Mbeya City ameshinda mitano, lakini mitano iliyosalia ni sare, nikiwa na maana timu hizi mbili wametoka sare, Mbeya City pamoja na Young Africans. Mbeya City kwenye 10 za mwisho hajafaidika na alama tatu dhidi ya Young Africans. Kingine kinachojiri kwenye dimba la Benjamin Mkapa ni Fiston Kalala Mayele. Historia yake yote ya kuwa bora katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hajawafunga hao wamba kutoka Mbeya. Hii ni historia ya Pauka Pakawe, top scorer mwenye magoli 8 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Fiston Kalala Mayele atakwenda kuvunja huo mwiko. Lakini historia ambayo inabamba katika vichwa vya habari ni unbeaten Young Africans 48 ambazo wamezipata tangia wacheze michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama michuano ya ndani, hawajafungwa mchezo wote. Wao sare huwaga ni kipigo kwao, lakini ushindi ni kama matumaini tu ya kawaida katika timu yao, nikiwa na maana ni kawaida sana kwao kupata ushindi kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo ambaye nimekuja hapa na kipaza kuhakikisha nakupa kile ambacho kitakuwa kinajiri ndani na nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kabla na baada, niulize mimi. Nyuma ya kamera yupo Vida Mswahili akihakikisha unapata kilicho bora kweli kweli kwenye muonekano wa HD. Tuulize Bona TV, lakini pia usisahau kusubscribe Bona TV katika peji zetu za YouTube, lakini pia nenda katika peji ya Instagram kwa ajili ya kupata yote ambayo yatakuwa yanajiri. Burudani, michezo, siasa, hapa ndo nyumbani. Subscribe kwanza, alafu tujiri na mambo mengine. Ili ni hali ilivyo katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo ama kabla ya mchezo. Niulize mimi, hapa ni baada na nje unavyokutazama, ndani ndivyo kulivyo. Mashabiki wa Yanga kwenye tumaini kubwa dhidi ya timu yao ambayo ipo katika kilele cha msimamo. Hakuna kupoa zaidi, ni dakika 90 za wanakoma kumwanya na Young Africans, watoto wa Kariakoo. Na cheka kama mazuri, tusubiri dakika 90 zitazungumza nini? Unbeaten ama mwiko utavunjwa? Kaukama ka
Kocha.